Zao TV.
Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Zao TV, mtangazaji wako ni mimi Zese katika kipindi chako pendwa kabisa cha Zao Promotion. Leo nina mgeni ambaye sikutegemea kabisa kama angeweza kufika hapa, ila Mwenyezi Mungu amejalia siku kama ya leo amefika. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea.
Kwa majina naitwa Idi Mavoice Msafi, wengi wanapenda kuniita Abesh. Naangalia Zao Promotion ndani ya Zao TV.
Hayo yote utayapata ndani ya Zao TV. Usitoke.
Baada ya kupata mapumziko mafupi tunaendelea na kipindi chetu cha Zao Promotion. Kama nilivyosema kuwa nina mgeni, kwa majina atajitambulisha mwenyewe. Ndugu wapenzi watazamaji, wanahitaji kufahamu zaidi.
Kwanza kwa jina ninaitwa Gadson Mwedipando, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Na Gadson Mwedipando ninaishi katika mkoa wa Morogoro.
Watu wanahitaji kumfahamu Gadson Mwedipando kiundani zaidi.
Gadson Mwedipando kwanza ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mhubiri kwa njia ya uimbaji na ni muombeaji. Tunaposema muombeaji, tunatoa kwenye huduma ya uimbaji, lakini tutakuwa tunaombea watu wengine ambao wenye matishida mbalimbali.
Unapotaka kutunga nyimbo, huwa unamtanguliza Mungu au ikija idea tu huwa unatunga?
Nikija idea lazima nimuombe Mungu ili nipate idea yangu iendelee vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima nimuombe Mungu ili idea yangu ikae vizuri.
Unakutana na changamoto zipi wakati ukiwa unarekodi nyimbo?
Changamoto zipo nyingi sana. Changamoto zipo nyingi sana. Unapotaka kurekodi wimbo unauhitaji kwa wakati, lakini unakuta producer anakuambia bwana subiri, subiri, subiri hadi siku zinafanyaje?
Zinagongea.
Zinapita, na kule kuna mahali wewe unataka ukaimbe wimbo mpya. Unaona? Kwa hiyo hizo ni moja ya changamoto, kwa sababu unauhitaji wimbo haraka, lakini bado anakuambia subiri kwanza, subiri kwanza. Lakini naamini kwamba anapokuambia usubiri, na maana anataka kitu kitoke vizuri.
Na kingine labda, je, ulishawahi kukata tamaa ya kuimba kutokana na changamoto za hapa na pale za kifamilia au za kimziki zenyewe?
Kwa kweli safari moja nakumbuka nilienda kwenye tamasha moja hivi. Jamaa wangu mmoja akaniambia, jamaa nyimbo yako umeimba kama ling'ombe. Kuna mahali niliimba kwamba omba. Sasa yule jamaa yule omba amesikia sauti kama ile oh, imeenda kama ling'ombe. Sasa jamaa wangu nyimbo yako umeimba kama ling'ombe. Nikamwambia huo ndio uimbaji wa kwangu mimi. Kwa hiyo pia nikakaa pembeni nikasema da, kumbe mimi sijui kuimba. Hadi mtu anakuambia naimba kama ling'ombe. Lakini sio mbaya, mimi nitasonga mbele. Nilitaka kukata tamaa lakini nisikate tamaa kwa sababu ya neno kwamba naimba kama ling'ombe. Kwa hiyo nikasonga mbele mpaka leo nilivyoona naendelea kusonga mbele kwa sababu ya nyimbo zangu hivyo hivyo.
Okay. Na kingine watazamaji wanahitaji kujua kwamba ushawahi kufanya show ngapi mpaka sasa hivi?
Show ni nyingi. Show nyingi. Tunaposema show haitegemei mpaka uende nje kwenye halaiki ya watu wengi. Show hata kanisani napiga show, si ndio?
Yeah.
Show ziko nyingi, nimepiga show nyingi sana, makanisa mengi nimeenda. Nimeenda Mbeya, Dodoma. Dodoma ile nimeenda sehemu nyingi sana. Kilindi ambayo ni Tanga, hapa Morogoro makanisa mengi ninaenda. Kwa hiyo na hata hivyo bado watu wanahitaji bana uje, uje, unaona? Kwa hiyo show zipo nyingi nimefanya.
Waimbaji wengi wa Injili huwa wanapenda kutoa album. Kwa nini wanapenda kutoa album tofauti na wale ambao waimbaji wa kawaida huwa wanatoa moja moja, lakini nyinyi unakuta msanii awe mkubwa au underground huwa anafanya kutoa albamu? Kwa nini wengi wanakimbilia kufanya albamu?
Unajua mnapoamua kutoa album, yaani naamua kutoa nyimbo 8. Najipa muda mrefu wa kuandaa album nyingine. Na ndio maana natoa nyimbo 8. Lakini kama sasa hivi mimi sitoi album. Sasa hivi naweza nikatoa nyimbo zangu 2, nikatoa nyimbo 4.
Je, ulishawahi kutoa albamu ngapi?
Kwa kweli mpaka sasa hivi na album ziko nyingi, ila sasa bado sijapata tu kama album 5.
Yaani ni albamu ambayo umeiachia
Nimeziachia ni album 2.
mbili. Labda mpenzi mtazamaji atahitaji kufahamu zaidi inaitwaje albamu, au akiisearch katika mtandao aweze kuipata.
Albamu yangu ya kwanza inaitwa Nayaweza Mambo Yote Katika Bwana Anitiaye Nguvu. Kwa hiyo kusema tuandike Nayaweza Mambo Yote utaiona pale kwa jina la Gadson Mwedipando. Lakini albamu yangu ya pili nasema Yesu Nilande. Naposema Nilande, Mafundi mbao huwa tunaona wanaranda mbao. Sasa mimi nikasema Yesu anilande maisha yangu mimi, anitengeneze, aninyooshe, anikungute mavumbi ili maisha yangu yaendelee mbele.
Watu wakihitaji labda kukupata, yani wafanye kazi na wewe, je, wanakupataje?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, nimeona hata hapo swali ulioniuliza nimeona nivue miwani wanione vizuri kwamba mimi inapatikana kwa njia ya mitandao.
Yeah.
Gadson Mwedipando YouTube, Facebook natumia Gadson Mwedipando, Instagram Gadson Mwedipando, Audiomack Gadson Mwedipando. Yaani mitandao yote unayogusa ni Gadson Mwedipando. Sina kawaida kubadilisha jina kwa sababu nimeona jina langu nilitumia hilo hilo Gadson Mwedipando. Namba zangu za simu mimi ni 0783 59 58 62. Lakini pia ninahitaji support yenu. Natamani sana nifike mbali, lakini ninahitaji wadau wa neno la Mungu wanisapoti. Wote yule anayenisikia mahali hapa. Wapo maprofesa, wapo watu wenye elimu za juu, wapo wasiokuwa na elimu za juu, wapo wenye elimu ya kawaida. Wote kunisapoti, hata kwa ushauri. Mimi ninahitaji ushauri wako unisapoti ili nisonge mbele.
Oh, swali la kizushi na kidokezo kama kawaida yetu cha Zao Promotion, lazima upate challenge. Unatoka zako kazini, unarudi nyumbani unamkuta kijana wa jirani, yani jirani, sawa, anamlazimisha kumpa mwanao watermelon. Je, unafanyaje?
Anamforce, maana anamforce.
Kumpa watermelon.
Ninamuona anamforce. Nitamzuia simpe kwa sababu sijui alikuwa na wazo gani.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Zao TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Zao Promotion. Mtangazaji wako ni mimi Zese, nilikuwa na Gadson Mwedipando, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wewe unaonitazama, msanii, mfanyaji biashara au una kampuni binafsi, njoo fika hapa Zao TV, tuna promoti biashara yako mbalimbali. Kwa hiyo usikose kuifanya biashara yako iwe kubwa na izidi kujulikana katika mataifa yote. Sina mengine bila kumsahau director wangu Bilima the Eagle kutokea Mtupi Production, bila kumsahau Teso Boy na bila kumsahau ndugu yangu kipenzi kabisa Baraka Mtupi, bila kumsahau Kibasa Dadi Maganga na wengine wengi ambao siwezi kuwataja. Wote hao wako nyuma yetu, wanazidi kukisapoti hiki kipindi ambacho unapenda kukitazama cha Zao Promotion. Sisi ni Zao TV, wewe ni Zao Promotion.
Sisi ni Zao TV, wewe ni Zao Promotion.
Promotion.
Karibu.
Zao TV.